Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa katika Kristo. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni wakati mwingine mwema, ninamshukuru Mungu kwa fursa hii. Hakika nimeona Mungu kwa maisha yangu sana, ninamshukuru kwa uhai na uzima. Sifa na utukufu vimrudie Mungu mkuu. Kama wewe ni mgeni, please, kuna maagizo ambayo niliweka kuwa ukiingia kwa hii channel, kama ni video umefungua, jitahidi uangalie video mpaka mwisho, alafu pia usisahau kulike, usisahau kuacha subscription yako hapa ili uweze kupata mafundisho yafuatayo, na usisahau kuuliza swali ama kama hata utataka kucomment, comment. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Comment, lakini iwe ni mambo ya kimungu na sio mambo ya upagani ama mambo ya kidunia. So wengine hukuja tu kuchokoza na wengine huja wakiwa na mashetani zao kuvuruga tu akili za mtu. Lakini Mungu mwenyewe atadili na wewe ukija na intention za kuangamiza ama za kutaka kuharibu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wenyeji ambao mnaendelea kunisupport, asante sana, Mungu mkuu awabariki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Roho Mtakatifu wacha katawale wakati huu ninapoenda kunena, wacha nikanene yaliyo yake. Ninapiga adui na upofu na jeshi lake wanapojaribu kuja kuharibu, wakapate mbele yao ama njia zao kuna giza na utelezi, wasiweze kupenya na kuharibu mipango yao. Ninaivuruga, ninaiharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba yangu, nitumie kama chombo kwa utukufu wako. Wacha somo hili likabadilishe kila mmoja. Oh Yesu, tusaidie mwana wa Mungu, bila wewe Roho Mtakatifu hatutaweza. Unasema na mtakatifu azidi kujitakasa. Bwana Yesu tusaidie ili tusije tukaibika milele. Wacha neno ambalo unanena nasi liendelee kutujenga, liendelee kutupitisha katika njia ambazo zinafaa. Wacha ukatusaidie tufanye yaliyo mapenzi yako. Unasema wale ambao wanatii sauti yako watakula mema ya nchi. Baba, wacha tuwe among the people who respect na kutii ili tule mema ya nchi. Asante Mungu mkuu, pokea sifa na utukufu, maana wastahili. Na ni katika jina kuu na safi la Yesu Kristo nimeomba na atakuamini, amen. Nilikuwa na maono Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo magumu na makubwa msiyoyajua. Maono haya niliyaona nilipokuwa nimerelax. Niliona kama kijiko kinaelea juu tu, kinakuja kikafika karibu yangu. Kwa macho ya rohoni nikaweza kuona kwa hando, nyinyi nyote mnajua hando, ambapo mahali pa kushikia kijiko, kwa mkono wa kijiko hapa juu, nikaona miungu. So kuna vitu ambavyo wanatengeneza vinakaa midoli, vingine vinakuwa tu na michoro ya katuni, vingine vinakuwa na pattern. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jinsi nilivyowaambia India, na Mungu pia amenipa maarifa leo nikaweza kufuatilia mythology ya Indonesia. Kumbe pia taifa la Indonesia ni waabudu miungu. They believe in many gods. Wao ni polytheists kama Wahindi, na wao ni polytheists kama vile Wamisri walivyokuwa. Na pia nchi zingine tofauti tofauti ambazo zina believe in gods. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nilipoangalia niliona vitu hivi kwa kweli yafaa tuwe makini. Mungu sijui alikuwa na lengo gani akanipeleka mpaka jikoni, akataka tuwe makini sana na vyombo ambavyo tunavitumia. Unapata mzazi chupa ambayo amenunulia mtoto ni michoro ya katuni. Ama chupa imetengenezwa inakaa kama mdoli mwenyewe. Ama hiyo dish ambayo inabeba vyakula iko na michoro ya katuni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa, jinsi nilivyokuambia, Mungu ni mwenye haki. Na Mungu anatukataza hivi vitu ambavyo vimebeba miungu kwa sababu gani? Kwa sababu ni makao ya pepo. Pepo hana mwili, jinsi mnavyoona hizo michoro za makatuni, midoli, matoisi, vinyago, hivyo vitu vyote katika ulimwengu wa roho. Hii ni roho ambayo inapumua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu ni shetani, Mungu ni pepo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So unapoangalia sana sana hizo patterns katika masahani, Hizo patterns zimetoka kwa mataifa ambayo yanaabudu miungu. Na ukiangalia vizuri unaona ni kama ni manyoka. Wakati mwingine mtaona tu hapo image. Ukiangalia kijiko hiki, ukiangalia mwisho hizi patterns ambazo wameziweka pale, unaona ni kama hii pattern ni fuvu. Imetengenezwa mafuvu, kichwa cha mtu ama ni mifupa, mkono wa mtu, lakini ile skeleton. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So wapendwa, tuwe makini sana na vitu kama na hivi. Mungu anasema tusifuate desturi za kigeni, mapokeo ya kigeni. Kitambo tulikuwa tunatumia tu vitu plain ambavyo havikuwa na michoro kama maua, ama hatukukuwa tunatumia vitu ambavyo viko na michoro ya makatuni, ama vitu ambavyo vinakaa kama midoli. Haya ni mapokeo na ni mapokeo ya kipagani. Sio desturi zote mbaya jinsi nilivyosema, lakini zingine zinatukuza miungu. Vile hiyo pattern iko hivyo katika pleti, katika sahani ama katika kikombe, ina represent Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kuna michoro ambayo ni imechorwa, kuna kikatuni, kitu kama kikatuni kwa sahani ama kikombe. Inakaa mchoro wa katuni fulani. So huo ni hiyo mchoro tu ni ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jinsi ilivyo pale. So madhara yake, hizi ni monitoring spirit. Hizi michoro katika vitu na tunavyoweka kwa nyumba. So hizo mapepo zinakaa hapo, zinachukua ujumbe wote katika nyumba yako zikipeleka kule. Watajua jinsi watakavyo kuataki kwa sababu wana ujumbe wako wote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wanapata ujumbe wako wote kupitia hapo mahali ambapo wanakaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kupitia vitu ambavyo unavitumia kwako. Bwana asifiwe. So unapata maisha ni magumu, uchumi wako umefungwa, kazi zinaharibika, kila kitu unachoguza akitende, kila kitu unachoguza kinakufa. Badala uguze kitu kinawiri ama kikue, hakikui, kinakufa tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hayo ndiyo madhara ya kukaa na miungu katika nyumba yetu. So Indonesia, nimeshtuka leo Mungu alipo niambia tu niangalie mythology. Mungu huongea kitu tu kimoja, alafu kwa hicho kitu utapata information ambayo anataka ushare yote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nikaona pia kumbe most of the things we use hata kwa manyumba zetu ni vitu vya kishetani, ni vitu vya kipepo kwenda mbele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So niliambia watu kuna vitu plain ambavyo twaweza nunua tu. Vitu plain ni vingi, sisi ndio tunakataa kutafuta kitu, lakini vitu plain viko. Masahani plain yako bila michoro na ni nzuri tu. Kama wataka ya mabati utapata ya mabati, kama wataka ya udongo utapata tu sahani nzuri ya udongo, utapata tu sahani yenye unataka mzuri plain na utakase. Ukinunua kitu obvious ni kutakasa, kuvunja hayo maagano, maana wengi wanakuanga wameingia mikataba na kuzimu. So huwezi jua, waweza nunua hicho kiplain, kumbe pia wao nao wako na mambo yao, ama ni waabudu miungu tu. So kitu ya muhimu ni kununua ile ambayo unajua hii haina maua wala mchoro wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wapendwa katika Kristo. So Mungu jinsi nilivyosema ni mwenye haki. Hili swali watu wanaendelea kuuliza, what if unatakasa tu? Huwezi takasa kitu cha Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hauwezi takasa kitu cha Mungu. Dawa ni kama uko navyo ni kuvichoma, alafu usirudie tena kukinunua. Lakini kwa sababu wengi wako na shingo ngumu, watachoma leo, kesho umpate tena ako na kingine ambacho ni hicho hicho kimebeba Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wapendwa katika Kristo. So vitu ni vingi, nilikuwa nimesema hiyo, wazazi muangalie watoto wenu vitu ambavyo mnavinunulia. Hiyo chupa unayonunua inakaa mdoli tayari, jua tu pepo ataingia kupitia kwa kitu hicho katika nyumba yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu anasema katika Torati, ameweka uzima na mauti mbele yetu. Tuchague uzima tuishi, tuchague mauti tufe. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Lakini tena anasema ameweka laana na baraka. Kama unataka kubarikiwa, fanya jinsi Mungu anavyotaka. Fanya mapenzi ya Mungu, tii Mungu. Lakini unapofanya shingo lako kuwa ligumu, utaishia tu kuwa na laana, utakaa tu kwa vifungo. Bwana asifiwe. Wengine sasa wanasema tunakatazwa kila kitu. Si eti mnakatazwa kila kitu, Mungu anakuokoa. Neno hili ni vile hamjapata ufunuo wa neno. Neno hili limetumia mafumbo. Sasa unapoongozwa na Roho Mtakatifu ndio unakuja kujua vitu vingi sana. Na tena ukisha base sasa kwa hizi desturi za kigeni, ukibase kwa haya mataifa ambayo ni waabudu miungu, ukaangalia historia yao sana sana ama mythology yao, utapata vitu hivi vingi tunavyotumia vinatoka kule. Sio vibaya, vingine viko plain, vingine vinatoka kule, tunatakasa kweli, tunavitumia. Lakini hivi ambavyo viko na miungu tayari wapendwa, ama viko na patterns ambazo ni za ajabu ajabu. Nimesema pattern ni ina represent muungu. So huyo muungu aliyekuwa anasimamia hiyo kitu na ametokelezea kwa hiyo, na hiyo pattern inamwakilisha yeye, atafanya makao kwako. Ndio utaona vitu haviendi. Tumkatae shetani naye atatukimbia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Fahamu kweli na kweli pia itakuweka huru mpendwa. Halafu kitu kingine, Mungu anapenda anapoleta ujumbe aone at least watu wana hekima, wanabadilika. Hiyo ni kukuwa na hekima. Unapopata ufahamu, unapopata maarifa, unabadilika, unakuwa sasa na hekima. Hivyo vitu vitatu vitakusaidia sana katika safari yako ya wokovu. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa katika Kristo. Tuendelee kukaa na Mungu, tuendelee kuambia Mungu atuchunguze, achunguze mioyo yetu, achunguze kitu gani ambacho kitatuzuia kwenda mbinguni, gani ambacho kitatutoa katika uwepo wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shetani siku zote huja kuharibu, kuiba na kuua. So unapokuwa na kitu cha kwake, obviously maisha yako yatakuwa tu mabaya, utaishi kwa vifungo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Natumai kufika hapo tumeelewana wapendwa. Shalom.